Bwana, ukisikia mastaa wanaovaa vizuri na ili upendeze lazima utumie pesa. Sasa mimi nakuletea story hii hapa ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, nikasema wacha nikusogezee. Nilikuwa napita pita kwenye Instagram, bahati nzuri nikapita kwenye ukurasa wake Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho nimekutana nacho nikasema siwezi kukiacha hapo hapo, lazima nikusogezee mdau wangu wa Msasa Media. Unajua ni nini hiyo? Bwana Diamond tunajua alikuwa yuko nchini Marekani kufanya video na msanii kutokea India mwenye umaarufu mkubwa, lakini baada ya kufanya video ikabidi apite kwenda kufanya shopping. Sasa nakuletea shopping aliyoifanya huko nchini Marekani katika miwani tu, yani gharama ambazo ametumia kununua miwani tu ni pesa nyingi sana. Unaambiwa msanii huyo kama nilivyokuambia, ukipita kwenye Insta story yake ameweza kushare videos mbalimbali zikionyesha akiwa anafanya shopping ya miwani, na miwani hiyo imeweza kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani 3,510. Hii ni sawasawa na T shillings milioni 8,073,000. Hiyo ni kwa pesa ya Kitanzania, ni zaidi ya milioni 8 kaweza kununua tu miwani ya kuvaa yeye. Sio miwani aina moja, kanunua miwani ya tofauti tofauti, lakini inaonekana ni miwani ile ambayo kweli huyu ni Diamond Platnumz, ni jamaa ambaye anapenda sana kujiweka fiti, lakini ni jamaa ambaye anapenda sana kupendeza. Unajua kuweza kuweka pesa kama hiyo kwa ajili ya kununua tu miwani. Hebu niambie basi wewe mdau wa Msasa Media, je, ushawahi kununua miwani ya bei gani na ulinunua wapi? Lakini yeye mwenzetu Diamond Platnumz kanunua miwani ya gharama ya shilingi milioni 8 za Kitanzania, ni sawasawa na dola za Kimarekani 3,510. Ni pesa nyingi sana hii ukija kuibadilisha hapa. Tunajua kabisa hapa Tanzania kuna miwani ikienda ya gharama sana 100,000, lakini ipo ya gharama zaidi, lakini hiyo sasa imekuwa ni kiboko, maana yake kainulia huko nchini Marekani. Sasa kipiga gharama mpaka ifike huku ikatwe na kodi itakuwa ni pesa nyingi zaidi, ila yeye ameweza kuichukua tu kwa ajili ya fashion. Na najua kabisa unapokuwa msanii lazima uwe fresh, lazima uonekane na muonekano fulani hivi wa kinyama zaidi, ili uweze kuwavutia watu na pia watu waweze kuinvest kwako kutokana na vitu unavyovivaa ni vya gharama, na hata kama mtu akisema anakufuata basi akufuate kinyama zaidi. Bwana huyu ni Diamond Platnumz, alikuwa ni KEVOOHARD. Fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu, inapatikana kama Msasa Media. Bwana Msasa kisasa zaidi.